98% mpira wa Simba Sports na ujua. Ukianzia 65 leo 2024, kwangu mimi ukiniuliza moja ya kikosi bora cha Simba ni kikosi cha mwaka huu.
Namba zinaongea.
Ukiniambia Simba toka ilivyoanzishwa kihistoria, kwangu mimi, nielewe vizuri, natumia neno mimi Kwangu mimi technical bench bora la Simba ni hili ambalo linaongozwa na Fadlu Davids. Fadlu tunampa timu, wana Simba wote tulikubaliana kwamba tutengenezee timu yetu, na mpaka hivi sasa tunaamini Simba inatengenezwa
Haijakamilika.
bado.
Na iko nusu finali.
Na haya maneno sio mimi, waandishi nisaidieni, kuweni mashahidi kwa watazamaji wenu. Haya maneno ameongea Mwalimu Fadlu, amesema ili Simba iwe bora na muhitaji kumpata namba 10 aliyekuwa bora ambaye
Ni Mtanzania.
sio mimi. Mimi mtanionea tu, mimi nanukuu. Maana yake mwalimu alichokiamini Simba bado inajengwa. Mwalimu anachokiamini masharti tulompa bado hajatekeleza kwa 100%. Lakini Waswahili wanasema wakati unajenga unachimba ule msingi. Kwa bahati mbaya ukasikia koi katika kugonga hivi, kumbe ukaenda kugonga mtungi. Mnafahamu mtungi ule, kumbe hapa kuna mtungi, ukafunua ukakuta mielo, unaiacha.
Wachukua kwanza.
Simba nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Ukichukia we chukia tu.
Ukichukia
We chukia tu, ukiumia wewe endelea kuumia tu. Umia. Na kwa nini unaumia? Kwa sababu maisha ya kuumia umeyachagua wewe mwenyewe. Ngoja nitoe somo kidogo. Shaka hapa kidogo, utanisamehe sana. Unajua siku zote Waswahili wanasema ukiwa mbele kuna mwalimu wako. Kuwa na makini sana katika mazungumzo yako, kwa sababu ukiharibu hukuharibu wewe mwalimu wako aliyokufundisha, yawezekana ndio amekusababisha kuharibu. Mwalimu wangu huyu hapa, lakini atanisamehe kidogo. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, katika vitu vyote duniani kumba, kitu cha kwanza aliumba pepo na moto. Cha kwanza Mungu aliumba pepo na moto. Nini maana ya kuumba pepo na moto? Maana yake akimleta mwanadamu duniani anachagua mwenyewe, aidha uende peponi au uende motoni. Wewe utaendelea kuumia sana kwa sababu maisha yako umeyachagua. Mimi ukinikasirikia bure tu. Sasa wewe hapa unaambiwa kuna Simba, hapa kuna nyuma mwiko, hapa kuna timu iko nusu finali, hapa haijulikani. Umechagua mwenyewe kwenye timu haijulikani, baadaye unanuna, mimi sasa nikusaidie nini?
sikile kipenda cha roho.
Ndio nenda kaumie, usikunje sura. Simba ni ya nne kwa ubora kwenye bara zima hili, sio Afrika Mashariki, bara zima. Wewe umeelewa? Na aliyesema sio Kisugu, aliyesema sio Salum Abdalla Tayageni, aliyesema sio mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo, wala aliyesema sio wa Simba, au aliyosema wenye mpira wao shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Nakuelewa.
Wewe ukichukia unachukia tu. Simba wanne,
Na Wydad ameshuka.
sio wa idadi tu. Kuna watu wakitakiwa watu 10 wao hawamo. Kuna watu wakitakiwa watu 10 tu kwenye mpira Afrika hii wao hawamo.
Kwa hiyo unataka kusema kwa mfano msimu huu akisema wapitishe ile sheria ya
Tunakwenda kushiriki mashindano ya vilabu.
ndio nataka nizungumze hapo vizuri.
Yaani wewe ukianza ni mimi najua wewe unataka kumalizia kwenye wai tu. Si ndio unataka kwenda mimi nikakuwai. Yaani wenye mpira wao sasa hivi bara la Afrika wakiambiwa kwenye haya mabara, tuna mabara 6 7 6 Wakisema katika haya mabara tuwachague watu watano watano tu kwenda kuwakilisha mashindano ya vilabu ya dunia, si tumo. Anaibisha nani? Sasa wewe una roho mbaya, toa hesabu kwenye 5, toa mmoja, wabaki wanne, chagua wanne tu, si tumo tumo. Tumo tumo. Na ndio maana King Faida na kibao kimoja anasema hiyo Simba naipenda, Simba kutoka moyoni. Ingekuwa embe dodo tungekula na majani. Wana Simba tunanawiri. Sasa hivi Simba hata kama una hela mfukoni una enjoy. Haki ya Mungu. Unakaa katika watu unaongea furaha kabisa japokuwa una hela. Leo hii brother is serious. Goli moja uchukue 2 bilioni. Uwanja wa Benjamin William Mkapa, goli moja.
Ardhi ya mama.
Halafu unakaa katika watu wanasema mimi timu ya mpira. We timu ya mdako. We timu yako kuruka kamba. Na mimi niwaambie wana Simba, wallahi wa billahi, Simba angetakiwa goli 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa tungepata. Tungetakiwa goli 8. Ndio Simba kule kafungwa, Simba afuzwa, anatakiwa goli 8 tungepata.
Au ndo mpaka Mwamposa aitwe.
Kwani yule Mwaiposa kaitwa Mkenya? Nyie hamtaki sisi tupate baraka? Umeona waandishi walivyokuwa we. Kwa Mwamposa wanakwenda kinyemela na magari yao Land Cruiser. Tumuita sisi mwenye shida aje kumuona Taifa Nongwa.
Nyinyi we sio kumbe hawa. Forward wao Dube kabla hajafunga magoli mechi 11 ana goli, alienda kwa nani?
Alienda kwa mchungaji kuombewa.
Kaenda kutafuta nini?
Kuombewa.
Sisi Simba tukienda kwa mchungaji kutaka baraka kosa.
Na mafuta akapakwa.
Sisi tukitaka baraka kosa. Ila Dube kwenda kule kuna stahili.
Dube alimfuata kanisani yule alikuja kwa Mkapa.
Sawa. Design tu, kwani mimi na wewe sote tumevaa? Tumevaa tukuvaa.
Nimevaa.
Wewe umevaa nini?
Nimevaa jinsi.
Mimi? Wewe juu umevaa nini?
T-shirt.
Mimi?
T-shirt.
Rangi zinafanana? Sasa wao wameamua kumpeleka, sisi tumeamua kumwita. Ngoma draw. Lakini niwaambie wana Simba, yako maneno anazungumzaga mwamba mmoja anaitwa Juma Mgunda Ramadhani almaarufu Guardiola Mnene. Huwa msemo anausema na ukubali sana, na wana Simba lazima tubebe. Anasema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Bado tuamini wana Simba tuna kazi kubwa. Bado wana Simba tuamini tuna kazi ya ziada kuifanya ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Moja ya malengo yetu leo, Simba asipokwenda kucheza fainali kwa lenki ile ya kafu tutachekwa. Nani mwana Simba yuko tayari si tuchekwe?
Simba isipo?
Simba isipofaulu kwenda kucheza fainali tutachekwa. Mwana Simba gani yuko tayari Simba tuchekwe? Na kwa nini tutachekwa? Kwenye timu nne zilizobaki, maana yake unazungumzia Simba, AS Berkane, wale wa South Africa na nani?
Na
Constantine. Wale wote ukisimama kwenye lenki sisi wakubwa. Nisikilize hapa. Mnisikilize.
wape elimu.
Ukubwa kwenye football haupatikani kwenye kuzaliwa. Ukubwa kwenye football wenye mpira wao unapatikana kwenye lenki.
Namba zinaongea.
Leo hii ukitaka kujua, nenda kazitafute, kuna timu zinakuwa kubwa Afrika lakini zimezaliwa juzi. Kuna mtu anataka kulopoka aje hapa, nimpe evidence huyu. Aje.
Yule kule.
Yupo, sio yule utamuonea, yupo. Njoo tuongee hapo kwa evidence.
Yuko wapi?
Ukubwa utabaki kwenye nchi yenu wa kuzaliwa, lakini ukubwa wa mpira bado wanao nani? Shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Kwenye lenki kuna kitu kinaitwa lenki. Hili neno la Kiingereza, shida ndugu zangu nyuma mwiko wa kusoma.
Ah, huyo huko. Simsikia. Mwenyewe.
Kwa hiyo maana yangu nini? Ili Simba tufanye vizuri, maana yake lazima tuende kucheza fainali na tuweze kuchukua kikombe. Na nafasi hiyo ipo, uwezo huo tunao, lakini hatuwezi kufika. Ili tukitaka kufika lazima tusimame kwenye slogan ya Simba, Simba nguvu moja. Ni waibie siri wana Simba, umoja huu tunaoonyesha juzi, mshikamano huu tunaonyesha juzi, wallahi leo siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu shahidi, tukisimama kwenye mstari huu Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Sasa muone kama kuna vilio mtavipeleka upande wa pili.
Hata jirani yeye mwenyewe kamtia sumu mtoto wake kafa, si tumuone huruma? Kamzaa mwenyewe, kamlea mwenyewe, sumu kamnua mwenyewe, kaenda kumua mtoto wake mwenyewe. Si eti Simba tunalia?
Watu wanachokidai ya kwamba mkifanya hivyo Kisugu.
Eh? Nyinyi mna shughuli katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mko zenu Iringa, mnapiga kelele, mnaimba hivi. Mmekuja kufa, si tumie.
Wao wanachokidai walifika mpaka kwa rais, lakini walikuwa na medali. Nyinyi mkifika na kombe hamuone kama hapa katika ardhi ya
Kwanza unajua nitoe somo moja. Hakuna medali duniani mali ya klabu. Haipo. Medali ukisikia timu imepata, timu haina sifa ya kupata medali, ila wachezaji ndio wana sifa ya kupata nini? Medali. Shida nyinyi hamtoi somo. Na ndio maana leo hii nenda klabu ya Yanga huwezi kukuta medali za kafu. Isipokuwa ukienda kwa mdogo wangu Shomari Kibwana, ukimwambia nipe medali ya kafu anakupa akupi. Toeni elimu nyinyi. Toeni somo. Hakuna klabu duniani inayomiliki medali. Na ndio maana muda wa kugawa medali anagaiwa nani?
anapewa mchezaji
Kwa hiyo ndio mwenye mali?
ndio mwenye mali yake. Ile ni kama pongezi kwa hapo ulipofika.
Brother, kuna kitu kwenye maisha ya mwanadamu inaitwa historia. Na historia inakuwa ya mtu. Mbaya zaidi, kuna mtu akihadisiwa historia ya mtu anakuwa hataki.
Isipokuwa kuna mtu anahitaji asikie historia yake nafanyaje inavyozungumziwa. Leo hii ukizungumzia historia ya michuano ya CAF, mzee wangu yupo hapa anajua. Ukizungumzia Simba alishiriki, hawa vijana wa Instagram, wa Facebook, Twitter, Instagram watakusumbua kwa sababu hawakuwepo. Lakini vijana hawa hawa ukiwaambia kuna timu inaitwa bingwa kihistoria kwenye nchi, wanapiga makofi na wanarukaruka kwa sababu yeye limekwenda kufanyaje? Kumfurahisha. Sisi tulianza hayo.
Nyinyi mlianza.
Tulianza. Naongopa mzee?
Sana kabisa.
Naongopa.
Sisi ndio
Golini Mohamed Mwameja, Fubaki Kasongo Asumani, siku ile fubaki ya kushoto tulibadilisha, alicheza mtu mmoja anaitwa Rashid Abdallah. Mashine moja kwa mzee, mbona